Nchi wanakuambia kwamba mmefika kiume, lakini mipango haikuwa riziki. Yanga mmelikosa kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwanza futa kauli yako hiyo ya kutuambia sisi tumekufa kiume, sisi sio makolo. Kauli zao iko makolo. Sisi tumefanya mambo ya kimpira, yameonekana leo. Dakika 90 zimemalizika, kwa kile tulichokipata tunamshukuru Mungu. Nisiseme kwamba haikuwa riziki, ila pia niseme pia ilikuwa haikuwa riziki kutokana na kilichoendelea uwanjani. Tunashukuru kwa yote.
Yanga mnashinda lakini hamondoki na ubingwa wa shirikisho. Mnajutia kwa kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa kwanza katika uwanja wa Mkapa?
Wanasema majuto ni mjukuu. Kwa hiyo kujutia lazima kuwepo katika majuto hayo, kwa sababu imeonekana kwamba ni ile game ambayo ilitokea katika mchezo wetu wa kwanza home ndio imekuja kutukosa kutokana na matokeo ya kijumla leo, kutokana na sheria ambazo zilizopo ya aggregate ambao magoli ya nyumbani na ugenini, ambayo inakuja kututoa kutokana na mchezo wa kwanza tulipoteza kwa mabao 2-1 ambao kwa ni mchezo wa nyumbani. Na leo tumeweza kushinda goli 1 ugenini, ambapo endapo kama ingetokea tungetoka sare ya aina yote ambayo leo tungeshinda mchezo ule tungekuwa mabingwa katika mashindano ya CAF Federation 2022-23. Yeah.
Hamna cha kuilaumu au kuna lawama zozote zinaenda kwa upande wote?
Hakuna lawama kwa shabiki yote wa Yanga atakayepelekea da Young Africa team nzima na uongozi kwa ujumla na benchi la ufundi kwa ujumla. Hakuna anachokosea katika mashindano haya ya CAF Federation 2022-23. Wametupa kile tulichostahili, tunapokea kwa mikono yote miwili. Yeah, hakuna anachokosea. Yeah.
Kwenye mchezo wa leo ni mchezaji gani ambaye kwa upande wako unahisi alikuwa kwenye kiwango bora kwenye fainali ya leo?
Nadhani nitaanza kwa kumtaja kwamba Sure Boy kwa kipindi cha kwanza alianza mpira vizuri sana katika sema midfield, aliprocess mpira katika staili yote, ila mwisho wa siku katika mpira tukio moja tu linaweza kubadilisha mchezo wote, tukio moja tu ambapo mwisho wa siku katika dakika 90 zote mimi naweza kumchukua nani Djigui Diarra kwa tukio alilofanya la kusave penalty na kadhalika, mwingine yote kasaisha vizuri yani. Kwa mimi mchezaji wangu leo bora katika mchezo leo ni Djigui Diarra. Yeah.
Diarra.
Yeah.
Chomoa penalty bwana.
Kachomoa penalty ambayo inaonekana ingetupoteza kabisa 100% katika dakika zile ambapo penalty ile ilipatikana. Yeah.
Wapo wanakuambia kwamba Yanga wana kazi ngumu kweli kweli kuhakikisha wanakilinda kikosi bora ambacho walikuwa nacho msimu huu. Limradi msimu ujao wasianze upya, kwa sababu maneno yameshaanza kuwa mengi. Mara Mayele anatakiwa huku, mara Nabi anatakiwa huku. Shughuli ni pevu kweli kweli kuhakikisha wanabakizwa. Una kitu gani cha kuambia uongozi wa Yanga kuhusiana na hizo story ambazo zinazungumzwa sasa hivi?
Ili ushindane na washindani wako ambao waliopo katika mashindano makubwa kama haya, lazima uuziwe giant player ambao wachezaji wakubwa nikimaanisha kama Fiston Kalala Mayele, kina Djigui Diarra na wengineo kibao. Hata pia kocha Nasreddine Nabi bado tunamhitaji 99%. Bora aondoke Mayele lakini Nabi asiondoke, kwa sababu ndio kila kitu katika Young Africa, kuanzia katika viwanja vya mazoezi na katika mechi kwa ujumla. Tumeona plani zake zinazoendelea katika mchezo, kila aina mchezo na mchezo. Kwa hiyo Mayele akiondoka kinachohitajika ni pesa tu. Mpira sometime ni pesa. Anza akaja Mayele akaitwa mwingine. Wamepita wengi sana Young Africa. Kwa hiyo uza Mayele, leta mwingine zaidi yake. Wapo wachezaji kibao tu. Yeah.
Unahisi leo Yanga kukosa ubingwa huu, kwenu hamjaumia kabisa kama unavyozungumza?
Maumivu ni muhimu. Hakuna mtu asiyependa kuchukua kombe bwana. Maumivu tumeyapata, ila sio la maumivu pase 100% yani. Ni maumivu ya kisports ambao unajua sisi tunachojifariji kikubwa ni sheria ndio sisi imetufanya tukose ubingwa, si kingine chochote kile yani. Ndio maana kwa kama vile hatuna maumivu yani. Yeah, sheria ndio imetufanya tukose ubingwa. Yeah.
Walikuwa wanasema kwamba Yanga hawezi kufika huku, lakini mwishoni ikafika na akafika fainali, na amekionyesha ya kwamba alikuwa na kikosi bora pengine hata cha kuchukua ubingwa huu.
Kama unajua kama tunavyosema yani, walihisi kama hivyo ulivyosema wewe hapo, walituhisi hivyo yani. Lakini mwisho wa siku kabineti ya uongozi na benchi la ufundi kwa jumla, wao ndio wanajua siri ya Yanga katika mafanikio yake yote ya msimu huu, kwamba wanajua nini wanachokifanya katika mazoezi ili kuifanya timu ifike pale anapostahili kufika. Na imeonekana hakuna mashindano yote Young Africa msimu huu ambao kacheza flop. Yote mashindano yote Yanga kaishia mwisho wa mashindano, mashindano yote nazungumza, unayojua wewe katika ndani na nje ya nchi yote. Kwa mimi yani mwisho wa siku mimi napongeza ni benchi la ufundi likiongozwa na kocha Nasreddine Nabi na Cedric Kaze na kadhalika. Ya benchi la ufundi ndio siri ya chacha mafanikio ya Young Africa yote.
Yeah.
Wale ambao wanazungumza kwamba kufanya vibaya kwa Yanga na hii misukosuko kama bwana mdogo kuvuka maji kule kafanya visomo vimepita.
Bwana mdogo gani? Basi tungepigwa na leo hata na leo tungekula hata tatu kule, mechi ingesha dakika 5 tu za kwanza basi. Bwana mdogo hana cha kutuzuia sisi katika mpira wetu Young Africa. Na sasa hivi kwa tunataka tugaili yani. Huku tumeshachukua bilioni 4. Yoyote yule akapiga mahesabu ajue Yanga kashakomba mzigo bilioni 4. Kama tungebeba na kombe kuna mabilioni zaidi ya 10 huko sijui 9 ndio wangejua kufuru yetu ya Yanga msimu ujao. Ila yenyewe hatupoi. Fiston Mayele kushanga shanga atazuiliwa hapo Victoria Kigamboni, anatulia mpira pesa, pesa Yanga ipo. Sisi tuna hela bwana.
Inaelezwa Morrison safarini.
Hao ni mambo ya uongozi. Ya Morrison kuondoka hiyo ni mambo ya uongozi. Ila pia akiondoka pia haina ubaya. Mpira si pesa kama nilivyosema, na wachezaji wapo dunia nzima, wachezaji wanazaliwa kila siku. Mimi mwenyewe nikaamua leo nikasema naenda kuchukua namba zangu na nakuja kwa player na upiga mwingo shangani niko Young Africa. Nabi bwana yule kocha alikuchukua hata wewe hapo kwenda kutulia Victown kule. Mezi yako mwili mwanangu super striker zaidi hata wewe Mayele.
Acha basi
Ya Nabi hatari. Ndio maana nakwambia aondoke Mayele, Nabi abaki. Yaani Nabi ndio kila kitu Yanga. Yeah.
Watani zenu wamefurahi sana leo.
Ano unajua zimu unajua
Walikuwa hawataki sana mchukue. Hadi wakatuma mvua bwana, nasikia wananchi kwa mnalalamika mvua imetumwa bwana.
Unajua zamani leti zamani nyuma kidogo hapo engineer alisema kuna mashabiki wala miogo. Mashabiki wala miogo. Ukimsikia mwananchi yote anakuambia kwamba eti sisi tumezingua Simba na matufani tuko sababu bingwa kwa kutumia mvua. Wewe shabiki mla miogo. Kwani leo kule mvua haijanyesha kule? Simenyesha kule? Imenyunya tu sijui imenyesha, lakini wamekula kidude hiki na tumeona Mwarabu anaficha mpira kwa pani leo. Anaficha mpira kwa pani. Anytime kwa hapa muda wote moto unaenda kupelekwa, anakuja kucheza kidude cha pili ndo anaikosa, ndo inabebwa hapo. Lakini tusubiri, yajao anafurahisha. Kuna vyuma hapo vinapasha pasha huko.
Wapi huko?
Usiseme wataenda.
Sasa mnamtoa nani? Mnamtoa nani, mnamuingiza nani pale?
Wataenda. Hiyo ni siri, ngoma iko wazi hiyo. Yaani sio si hata kambi vidongo unaweka sana hiyo siri ya kambi liweje? Unaweka tu hadharani tu pale. Unakata huyu unaweka huyu. Si hatufichifichi, sijui unajua hata sijui nani sisi tutapunguza, wapo kuwapunguza. Tunakuuza na kuna kuwapunguza. Tunataka kufanya maboresho. Hii ni shirikisho. Sasa tuambia tumefika finali kombe la Luza. Sasa wataka tujue kama sisi ni Yanga, timu ya Dar es Salaam, kwamba tuna pesa, tuna jeuri ya kuwa na viongozi wenye pesa. 2023-24 klabu bingwa Afrika. Chupu chupu sasa tushirobo. Yaani si ndio mwisho, mwanzo na mwisho ndio leo. Klabu bingwa sababu ni klabu bingwa ina hadhi yake. Hatuwezi tukaenda pupa pupa. Tukataka mambo makubwa kwa waraka. Tutaenda pale tutashinda zetu nusu finali, Mungu akipenda, yakitokea kutokea tunafanya mambo yetu mengine.
Bwana mwananchi, neno lako moja la mwisho kwa uongozi wa Dar es Salaam Young African kwa mwaka huu na msimu bora ambao umefanya Yanga kuweka historia ya kucheza fainali katika historia ya klabu ya Yanga.
Kama watayasikia wayafanyie kazi, ni maoni ya shabiki. Japo sina kadi, naweza kaitwa shabiki wa mchongo, lakini one day nitamiliki kadi, kwani kadi bei gani? Nitakuwa kabisa mwanachama rasmi wa Young Africa. Haiwezekani vitu kama hivi vinatokea afu mimi sio mwanachama wa Yanga. Kwa nini yani mtoto mdogo bale kama mimi yani nakosaje kuwa mwanachama wa Young Africa? Yaani naamini hilo msimu ujao mimi nakuwa natafuta kadi ya wanachama wa Young Africa. Kwa hiyo ili niafikishe yangu sahihi, kwa sababu nikishakuwa mwanachama wa Yanga Africa na uwezo wa kufika popote pale, kwa sababu sinatambulika na uongozi wa Yanga. Kwanza Afrika nikafikisha maoni yangu live live. Kwa hiyo cha msingi kwa uongozi atakiafikia ndio muongozi kwamba wajitahidi 100%. Wachezaji giant ambao tufanya mpaka tukafika hapa wawazie kwa staili aina yote. Inaposhindikana mpira pesa, basi mtu aondoke kwa pesa ambayo anaweza kutukizi sisi katika mipango yetu mwenyewe kutafuta mchezaji bora zaidi. Yeah, ila kwa shukrani, tuko pamoja.
Shukrani mwananchi.